Pia muhula wa Rais Uhuru Kenyatta kama rais pia unakaribia kikomo. Ripota wetu Bellamy Bossom aliungana na wananchi akitaka kujua ni vipi wamekerwa au kufurahishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta katika sekta ya elimu, uchumi na afya. Haya hapa maoni ya Wakenya.
Huku muhula wa Rais Uhuru Kenyatta kama rais wa Jamhuri ya Kenya ukikaribia kikomo, kumekuwa na mabadiliko katika sekta tatu muhimu: sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya uchumi. Ungana nami Bellamy Bosson kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi, tukitaka kujua maoni ya Wakenya kuhusu utendakazi wa Uhuru Kenyatta katika sekta hizi tatu.
Uchumi iko juu. Haya, pia kwa mashule tunahangaika kwa sisi kama wazazi, watoto wanafunga saa hii tena ipata wiki moja wanafunguliwa, hata mpaka school fees zinatushinda.
Kwa hii uchumi tumeumia sisi kama Wakenya, kama kielimu, kama hii CBC imetuumiza kwa iko na muhula kidogo. Kama saizi wanafunga shule na inafunguliwa, zikifunguliwa tayari hiyo ni pesa ya za hata mambo na health hatujaona bado, tunaumia tu the same tu, hata kwanza pesa zimekuwa juu.
Upande amefanya mzuri ni upande wa afya. Upande wa afya anafanya mzuri juu amefungua nini mingi sana, hospitali ni mingi, amefungua fungua kadhaa. Sasa watu hawaumii sana kutafuta hospitali sana, lakini kwa upande wa uchumi ametufinya finya kiasi juu anaenda kumalizia, lakini maisha iko juu sana, maisha iko juu, hasa chakula nini na nini, maisha iko juu by the way.
Kulingana na vile tangu uongozi wa Uhuru kuingia, hii uchumi yetu ya Kenya imeharibika kabisa. Mimi siwezi sema ni uchumi imekuwa mzuri, kwa sababu mimi wakati tangu nikiwa mtoto tumekuwa tukienda shule na tumekuwa tukienda shule vizuri sana. Ni saa hii unaweza ona mtoto akitaka kwenda shule, kwa mfano mtoto akitaka kujoin shule inakuwa ni ngumu sana. Siku hizi maisha ya mtoto shule imekuwa ngumu kabisa kabisa. Maanake mtoto akienda shule unakuta kwanza kama anataka kuingia unasikia unaambiwa uniform, unasikia ni kama shilingi 15,000 uniform peke yake, na kuna wazazi wenye hawana pesa kama hiyo, unaona. So unakuta hao watoto in the near future inaonekana hata watoto hawatakuwa wanasoma, watoto hawatakuwa wanasoma kwa sababu hiyo mapato imekuwa ni ngumu kabisa.
Mi kwa upande wangu nimeonelea Uhuru amejaribu kwa upande wa maendeleo, lakini kuja side ya economic nao hapo yenye iko down sahii. Yeah, okay. So ukiangalia so far economic sahii iko down, uchumi iko high, Wakenya wana suffer. Upande wa maendeleo hapo amejaribu, lakini wajua maendeleo na economic vitu mbili tofauti. Hata kama sahii ukiangalia, okay, sahii amesema ameshukisha vitu kama unga, lakini ukiangalia sahii hakuna kitu yenye imeshukishwa.
Gharama ya juu ya maisha na kupanda kwa uchumi kumeonekana kuwa suala kuu kwa Wakenya. Na haya yalikuwa makala ya runinga ya Look Up.